A strong grade. I won't ask what that one is. All right. So, yes.
Wow. Can I see?
Is that one too far?
Yes.
Is it too? Okay. So you can use this camera.
So you can see the.
So you can introduce yourself first and then you take it away.
So my name is Boniface Mwangi, and because I can see the future, I'm the Member of Parliament for Starehe. The three children of the Kapsoya Ward MCA who were killed in a suspected family feud were buried today in the family's Nyangusu home in Kisii County. The three boys were aged between 3 and 6 years old. Please slow down, thank you. Mourners thronged the Nyangusu home in Kisii County as early as 5 a.m. for the burial ceremony. Led by Seventh-day Adventist Pastor Thomas, I can't see clearly, I'm sorry. So, what's the word?
Our South Nyanza reporter.
Reporter Moturi attended the burial ceremony and brings us the following sad story.
The caskets of the three children were lowered into a grave at their home in Nyangusu along the Kisii-Kilgoris border.
Hii ni ishara kwamba hawa watoto hatutawaona tena, so tuomba mtuweke kwa maombi, sababu sisi ndio tumebaki.
Their father, James Ratemo Nsase, a Kanu aspirant for the Kapsoya ward, thanked the government for the speedy investigations, but father said that his wish was to have all the culprits brought to book.
Washukiwa wanaendelea kupatikana kulingana na uchunguzi wa polisi na investigation officers. So wacha tuachie serikali.
Sisi tunastahili hata kutoa kilio zaidi cha Yesu, na tunalosema sasa ni kwamba Mungu mwenyewe apate kuhukumu. Tuna lingine.
Maana hata neno la Mungu liko kinyume cha wauaji. Kwa hiyo tunaomba ya kwamba jamii iliyofiwa pia ifarijike, na asante pia kwa vyombo vya habari kuendelea kuangazia habari hizi. Tunaamini ya kwamba mwisho ukweli utabainika.
The ceremony was conducted in an open field in Nyangusu. The three children were killed and dumped in River Nzoia, Trans Nzoia County, 5 days after being seized by kidnappers on their way to a nearby church.
Na pia vyombo vya mahakama, tuna imani na jaji mkuu ya kwamba kesi hii inapoendelea, tunajua kwamba ukweli utaweza kuonekana.
Na zaidi ya yote, kupitia kwa maombi tunataka Mungu aonekane katika jambo hili ili haki itendeke.
Hii kesi tunaomba serikali na wale ambao wanasimamia hii kesi waweze kuiendesha katika njia ipasayo, waweze kuangalia uchunguzi kwa hali ya juu.
Ni haki ya kwamba Mungu wetu hasemi uongo, ni Mungu wa ukweli na atatenda miujiza ili hao wote waweze.